Maana tumekujia. Tunapoisikia sauti yako, tupe uwezo wa kuelewa. Nachotamani ni kwamba kila atakayesikia hili neno akuinue wewe. Nifiche nyuma ya msalaba, nisionekane kabisa. Ikiwa lipo neno la hekima litakalogusa mtu, wakusifu wewe, kwa kuwa hakuna awezaye kutamka neno zuri usipomjalia. Kwa vile ni wewe ufanyia yote haya, pokea haki yako ambayo ni sifa na utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nitambue wenzetu ambao wanatutazama kwa njia ya YouTube wachache, siwezi kuwatambua wote, lakini wachache ambao natamani tuweze kuwatambua kwa jitihada zao za kuwa nasi. Mmojawapo ni bwana anaitwa Dijmi Kadhaka, yuko Beni, DRC Congo. Mazingira mnayaelewa. Kwa hiyo tunampongeza sana. Kuna Joseph kutoka Buhongwa, lakini kuna Esther Ogembo kutoka Saudi Arabia na Happy kutoka Tabuk, naye pia ni Saudia. Kuna Trida Elias akiwa Oman na Dama Henry kutoka Uturuki. Hawa wanawakilisha wachache, lakini nisimwache ndugu yangu Malaki Jafet kutoka Kigoma. Kuna mmoja naye nimeona uzalendo umemshinda, akaamua kurusha tulivyosema kwamba taja mji ulipo, na yeye akasema nipo mubashara katika ukumbi wa Chimwaga. Kwa hiyo na yeye tumetambua uwepo wake pia, ambaye yuko mubashara. Yaani kwa maana nyingine anaangalia akiwa YouTube, lakini yuko humu humu ndani. Basi ndugu zangu, nimekuja hapa kumwakilisha mwenyekiti wa field Mchungaji Kaniki, amewasalimia sana. Nitumie fursa hii kupongeza Mchungaji Bunga. Mchungaji Bunga, siku hii ya leo ni siku ambayo kati ya vitu ambavyo anapata ni pongezi ya kazi. Pastor Bunga na mama, naomba tu msimame. Najua mmesimama sana, lakini simameni tu. Jamani, kuwa katika huduma ya kichungaji na kustaafu salama ni neema. Unaweza ukaishia njiani. Watu hawaelewi pastor. Lakini mchungaji ni askari. Kama huu unashambuliwa mara moja, yeye ni mara saba. Ni baraka. Sisi tulio wadogo Bunga walikofika. Mchungaji, Mungu unaweza kukaa. Unastaafu pastor ajira, lakini hustaafu kazi. Kazi iko pale pale na ataendelea kutumika. Mungu aendelee kumbariki sana. Sasa hivi ni saa 7. Mnaniambia nihubiri mpaka saa ngapi? Saa 45. 45 ni average ya kichwa cha kawaida kuelewa. Ila kile kichwa kingine ambacho ni tabu sana dakika 15. Hao ni watu wenye sio ugonjwa ila ni changamoto ya ubongo tunaita ADD, Attention Deficit Disorder. Dakika 15 wao wanahama. Basi ni Roho Mtakatifu atajalia, na mimi namuomba asizidi kipimo. Ikifika zidi sana 50 tuwe tumeshamaliza. Wale mnaofuatilia mubashara, wakati mwingine kunatokea changamoto ya kimtandao, usio na wasiwasi. Mara baada tukimaliza, video official itawekwa, utaangalia somo vizuri sana.
Tambua njia za Mungu maishani. Ukiwa unaandika kichwa unaweza kuandika hivyo, tambua njia za Mungu maishani. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo. Fungu letu kuu tulisomewa kwenye kitabu cha Zaburi ngapi kama unakumbuka? 20 na ngapi? 25 fungu la 4. Anasema, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Niliuliza hili swali, ninadhani itakuwa ni Sabato iliyopita wakati nahubiri mahala fulani, lakini pia niwaulizeni nani, wangapi katikati yetu hapa una simu janja au ya kitochi? Yaani kati hizo, nyosha mkono. Una simu janja au una kile kitochi cha 4G au hata kile cha kawaida cha Nokia? Nyosha mkono nikuone. Jamani, nyosheni mikono. Huenda unaweza ukashangaa hapa naanza kugawa iPhone hapa. Haya, shusha. Wangapi wanasema hiyo simu nilinunua mpya, sio used. Box nilitoa mwenyewe kabisa. Nyosha mkono. Yaani iwe ni kitochi iwe ni smart. Na wewe una simu, nyosha mkono. Haya. Unapofungua lile box la simu yako ya mkononi, ni kitu gani cha kwanza unakutana nacho juu pale ukifungua tu cha kwanza nini? Ongea kwa sauti. Haya, acha. Wangapi wanasema mimi niliwahi kuona hicho kitu, hata usikiseme jina? Nyosha mkono. Wachache. Wangapi wanasema kiukweli sikumbuki nikutana na nini, ila mimi niliwahi simu. Wapo pia. Kuna kitabu ndio cha kwanza pale, manyo. Wachache sana wana na anakimbilia kuangalia sehemu ya kuiwasha, na anapowasha akiona haifanyi kazi anasumbuka kweli kweli. Lakini pale pale kuna kitabu cha maelekezo ya namna ya kutumia simu yako. Inatupa picha ya kwamba kizazi cha leo kinawahi matumizi kuliko maelezo. Wanawahi hapo kwenye matumizi, lakini kwenye maelekezo hana muda. Ukihitaji ufanikiwe katika maisha, zingatia maelekezo. Haleluya. Zingatia maelekezo. Usikimbilie kwanza kwenye matumizi. Sijui uko kama mimi, lakini ilishawahi kunikuta kwenye mtihani. Nilijikuta nimejibu maswali yote kwa usahihi kabisa, na ulikuwa mtihani wa biology ninayoipenda. Kwa nilipoona ile maswali tu pale juu nikasema ehe. Yaani ile kuangalia maswali yote nikasema huyu mwalimu leo imekula kwake. Ameleta yote nayoyajua, nikayashambulia yote. Ile nasikia mwalimu yule msimamizi anasema zimebakia dakika 3 kukusanya karatasi. Nikasema hapa tunaangalia spelling. Naanza kupitia spelling zote nakuta niko vizuri kabisa. Kusoma maelezo. Nakuta maelezo yafuatayo. Fanya maswali matatu tu. Mimi nimepiga 10. Na mnakumbuka kale kamsemo kanasema failure to follow instructions will lead you to lose marks. Kwa hiyo mtihani ulikuja, nilifeli. Nilifeli kwa sababu sikufuata maelekezo. Njia za Mungu ni zipi? Sikiliza mambo yafuatayo machache, kama unaandika yatakusaidia. Kuto kujua njia za Mungu kunachelewesha mafanikio. Nimesemaje? Kitendo cha kutokuelewa Mungu anafanya kazi inakuchelewesha kufika kule ulipo. Najua kuna wengine ambao wamekuja mwaka kwanza, mwaka pili, lakini kuna wengine ambao walikuwepo ile siku ambapo niliongea nikiwa hapa nikasema kwamba kila mmoja kwenye maisha yake lazima utambue umezaliwa kwa ajili gani. Nini kusudio lako la maisha? Kwa nini umekuja chuo kusoma? Kuna watu hapo wanasoma ualimu kwa sababu baba yake ni mwalimu.
Na mzee akamwambia, kazi ninayojua nzuri kuliko zote ni ualimu, nenda ukasome ualimu mwanangu. Kwa yuko hapa anasoma ualimu, lakini Mungu hakumuumba kuwa mwalimu. Hapa anasoma kabisa education, tena English, lakini kule mbele za Mungu wakati anazaliwa anatolewa duniani ni fundi umeme. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Na atamaliza digrii yake ya ualimu, lakini akitoka hapa atakwenda kuwa fundi umeme. Na hata ukimtazama unamuona kama fundi umeme, maana kule bwenini ni mtaalamu wa kuunganisha balbu, lakini anasoma education. Kuna mtu yuko hapa anasoma accounts. Mna accounts kwenye hiki chuo? Ipo eh? Anasoma accounts kabisa kabisa, lakini ukimtazama hivi, Mungu alimuita kuwa mwalimu wa hisabati. Yuko hapa. Sasa kwa kuwa umefanya maamuzi hayo, Mungu hajakuacha, maana anakupenda sana, ila atatumia kila njia kukurudisha kwenye mstari. Mungu atusaidie sana. Unasema na wachumba je? Yuko mchumba, yuko. Anakupotezea muda tu, sio yeye. Narudia tena, acheni mambo ya kijinga ya kujinyonga kwa sababu ya mchumba. Eti unajinyonga, eti nitakunywa sumu. Mlikutana wapi? UDOM. Ana baba yake na mama yake, ndio. Wakati ukizaliwa alikuwepo? Hapana, tumekutana tu hapa. Sasa kisa cha kunywa sumu ndio yeye tu. Yaani kiukweli unatumia homoni, hutumia akili. Na usije ukachanganya mafaili. Kuna tofauti ya homoni na akili. Na kila kitu kina homoni. Hujanielewa. Kula chakula kuna homoni yake. Ukiwa huna, tutakupa vitamini B complex. Ili kufanya kazi kwa bidii kuna homoni yake. Kukimbia, kupigana kuna homoni yake, na homoni inayoongoza ni cortisol hormone. Ukija kwenye mahusiano kuna homoni karibia 4 za mapenzi, 4 zinahusika. Moja ikiwa nyingi mwilini inaziba uwezo wa kureason. Unakuta uwezo wa kutafakari unashuka kabisa. Kwa hiyo unajikuta unatumikia kusudi ambalo sio njia ya Bwana. Na vijana huwa hamunielewi nikisema hii. Mungu hachagulii mchumba mtu, ila anakupa hekima ya kupambanua. Sasa mtu anajichanganya huko, anasema mi Mungu kanionyesha. Vigezo gani? Niliweka makopo mawili ya mahindi. Moja nikaliandika fulani, la pili nikaandika na fulani, la tatu fulani. Kwa hiyo ukajuaje ni Mungu? Pasta, la tatu liliota kwa wingi kabisa. Watu wa agriculture wanajua, tunaangalia aina ya mbegu sawa sawa, tunakuja kuangalia aina ya udongo, si ndio hiyo jamani eh? Tunaangalia ratio ya maji, tunaangalia joto. Vyote vigezo vituambie kwamba huu ni muujiza au ni biology. Mwingine anakuambia ndoto. Ndoto unazijua wewe ndoto vizuri wewe. Ndoto huja baada ya kazi nyingi. Kuna watu wanaota ndoto kwa sababu uliwaza hicho kitu. Kama huniamini, dakika 20 za kabla ya kulala, waza kitu, kijenge kwenye akili yako kwa bidii kabisa. Weka vizuri, utakiota. Ndoto nyingine ni vyakula. Huwezi kuota mafunuo wakati umekula parachichi, mihogo. Halafu ukiamka natutishia dunia imefika mwisho wake. Tunakula vigezo, niliota moto mkubwa unapiga dunia. Tunakuuliza ulikula nini wakati unaenda kulala? Elewa njia za Bwana. Kuto kujua njia za Mungu kunaleta kukosea. Ukijiona unakosea sana, kuna mahali hujaelewa njia za Mungu. Mungu hakosei kabisa.
Kuna kijana mmoja ambaye tunaendelea kumwombea, na mimi natoa wito kwa wote ambao mnanisikia muweze kumwombea huyu kijana mdogo. Tunaendelea kumwombea sana, yuko Muhimbili kwa sasa. Chembe sahani za kwake hazitunzi damu. Kwa damu inavuja, inatoka. Alianzia hapa Benjamin, sasa hivi yuko Muhimbili. Madaktari wamehangaika kutafuta sababu ni nini damu haikai. Vile vitu ambavyo walikuwa wanadhani ndio sababu, vyote wameviangalia, hakuna hata kimoja. Hana kansa, hana nini, lakini damu anavyoiweka inatoka, inavuja. Wakati naongea na mama yake mara ya mwisho, damu ilivuja puani, pua zikaziba, madaktari wakashindwa kumhudumia, wakaita wataalamu wa pua, wakajaribu kuzibua, lakini kuna sehemu wakaziba. Nini kinasababisha damu itoke? Hawajui. Hana sickle cell. Jopo la wataalamu limekaa, wanatafiti ni nini. Ndipo tunaanza kujua, kumbe ukijikuta damu yako haitoki ovyo ni neema. Hata wale ambao hawaamini uwepo wa Mungu, kuna sana watazama wanasema hivi, mnasema Mungu hayupo. Hii system ya mwili tu jinsi ilivyo, mpaka kuna chembe sahani ambayo ina kazi yake, kuna chembe nyeupe zina kazi zake, ubongo una kazi yake. Hauelewi kuna designer aliye design huu mwili kitaalamu. Ubongo unajipoza wenyewe. Walituambia ukipiga miayo ile mara nyingi ni njaa, wakasema upungufu wa maji. Miaka ya 90 wataalamu wa biolojia wakasema tumegundua kitu kipya. Nini? Wanasema huwa ubongo ukipata moto unakomandi mwili, mdomo kupanuka ili oksijeni iingie ipoze ubongo. Kwa hiyo sio miayo yote ni usingizi na sio miayo yote ni upungufu wa maji, mingine ni upungufu wa oksijeni. Na mimi nawaambia mtagundua mpaka kesho, maana njia za Mungu hazichunguziki. Haleluya. Sasa jinsi ulivyozaliwa wewe hapo unanitazama, Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu amekusudia kila kitu kinachotokea. Ukienda kwenye theolojia, wale ambao, kwa sababu naongea na wasomi zaidi, kuna kitu wanakiita predestination. Predestination ni kwamba ni hitimisho lililotengenezwa kabla. Predestiny. Kwa hiyo ambao wanaamini hii wanakuambia kwamba wanaoenda mbinguni walichaguliwa, kama ipo ipo tu. Kwa hiyo wanakuambia kuna watu hata mhangaike kiasi gani hamuingii, maana haupo kwenye kundi pre. Sasa nao tunawauliza kwa sababu ni kundi la dhehebu la wa Calvin au Presbyterian kama mnavyofahamu, huwa tunawauliza wanatheolojia, kama mnaamini katika predestination ya kwamba kila kitu kimewekwa tayari, wanaoingia mbinguni wameshaandikwa tayari, mnafanya nini? Kwa nini mnahubiri Injili? Inawapa faida gani? Achieni, kwa sababu yule mtu aliyeteuliwa ataingia mbinguni tu. Na wana mafungu yao. Wanakuambia kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, walioandikwa majina yao kwenye kitabu kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wana mafungu. Na mimi nimewaambieni wasomi wote mlionisikiliza, wote mnaonitazama, Biblia ukitaka utafute fungu la kuunga mkono wazo lako, mafungu yote yapo. Yaani ujinga utakaotaka uungwe mkono na Biblia utaukuta. Mgogoro sio fungu la Biblia, mgogoro ni wewe unayetafsiri. Huyu jamaa aliyeua watu Kenya hapo, si alitumia mafungu ya Biblia? Naongea na watu wana binadamu. Jamani, si alitumia mafungu ya Biblia kabisa? Si yule mmoja hapo aliyeokolewa pale anahojiwa, anaambiwa kwamba wewe polisi unataka wafanyeje? Anasema waniache nife, waniache niendelee kufunga niondoke. Unaenda wapi? Naenda kwa baba. Aliyekuambia ufunge, yeye alikuwa anakula chakula yule baba. Sijui kama mnaelewa hapo eh? Si amekamatwa juzi, mmemuona pale. Ana afya njema, mashavu yako vizuri. Waumini ngozi imeshikana na mfupa. Hata ushtuki kwamba hivi mbona yeye hafungi kama sisi? Na mafungu ambayo ameyatumia, mmoja wapo ametaja mafungu pale, mtu hataishi kwa mkate tu. Andiko lipo, ila yeye anakula mkate. Nikaona mwingine huko huko Kenya, ndugu zetu wa Kenya tunawaombea.
Na nimetoa tahadhari hata Tanzania na vyombo vya usalama vinaniangalia vizuri sana. Nimewaambieni tukio la Kenya ni tukio la kujifunza katika masuala ya kiusalama. Kwa sababu ikiwa huyu bwana aliweza kufanya yale matukio siku zote na vyombo vya usalama havijamshtukia, ina maana kwamba vilijenga imani kwa mchungaji kupitiliza. Tunaanza kuelewana sasa hapa. Na nikasema haya matukio ya Kenya yaliyotokea yawe ni funzo kwetu sisi. Huenda ikawa kuna vitu kama vinaendelea nchini humu lakini hatuna habari. Kwa sababu ni ngumu mtu kuingilia masuala ya imani za watu. Lakini nawaambia, naongea kwenye hii mimbari ya kumbukumbu, tusipokuwa makini hata hapa kwetu kuna vituko vinakuja. Wanafunzi mnaonisikiliza nyie hapa wa UDOM na vyuo vingine, najua kuna ambao wananitazama. Nyie ni mashahidi hata hapa kwenu UDOM. Nimesemaje? Hamjui wale watu ambao wanazunguka huko wakiwaambia watu mwache kusoma muende kufanya medical missionary? Au niache kuongea? Nyie hamjawaona huko? Hatuna ndugu zetu huko ambao wameacha chuo wameenda kusoma medical missionary? Haya matukio si yanatokea humu kwenye chuo chetu hiki hapa. Mtu yuko medicine mwaka wa 4, aibakisha kidogo amalize. Anasema nimesoma roho ya nabii, kuna mafunuo mapya. Ehe, hii elimu ya dunia haifai. Lakini amevaa suruali iliyotengenezwa na mtu aliyesoma chemistry, elimu ya dunia. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Na hawa watu msiwaone hivi hivi. Wanaofanya haya mambo wanatumia nguvu mbili, wanatumia psychology, wanatumia na nguvu za giza. Unashangaa mtu alikuwa smart, ametoka nyumbani vizuri, amekuja hapa chuoni, anasoma yuko vizuri, na ujanja wao hawachukui watu ambao wako ovyo, wanachukua watu ambao ni smart kwenye vichwa. Mnashangaa mwenzenu amebadilika ghafla, nakwambia anaacha chuo. Mna wahadhiri wa vyuo mko hapa mnanisikiliza, na nyinyi mmekuja kusali. Mnajua kabisa kuna baadhi ya wanafunzi wameandika barua za kusitisha masomo. Na ukimuuliza unakwenda wapi, hakuambii kuna mahali wanakwenda, kuna elimu mpya imeanza kuingia. Biblia inasema usimuache elimu aende zake, shika sana. Na lile fungu anakuambia elimu iliyoandikwa pale ni elimu ya kiroho. Wanajua kupindisha maandiko vibaya sana. Nimesema haya ili kuwaonya mapema kwa sababu naongea na wanachuo. Hili wimbi lipo. Sikiliza, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Tutasoma, tutapata degree, tutapata PhD, tutafanya biashara, tutapata hela, mbinguni tunaenda. Hivi lazima uvichanganye pamoja. Hii Biblia unaisomaje? Yesu mwana wa Mungu akiwa duniani anafanya kazi. Biblia inasema na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wanamhudumia kwa mali zao. Yesu mwenyewe alikuwa anahudumiwa kwa mali zao za hawa mama. Wasingekuwa wanafanya kazi wangemhudumia Yesu kwa mali zao. Alichemsha tu Yuda Iskariote, kila akiona zile hela alikuwa anapiga cha juu. Maana ndio alikuwa mkusanyaji wa hela. Kila nikiona vijana mmekaa hivi, nikiambia unakwenda kuongea na vijana, moyo wangu unawaka ndani yangu, kwa sababu ninajua shetani eti anawatafuta nyie, lakini kama tukiwaambia mapema mkatengeneza mambo, tunatengeneza kizazi chenye nguvu hapo baadaye. Msikubali kudanganywa. Ndugu zangu, niongee tena hili, Roho Mtakatifu awasaidie. Mataifa yaliyoendelea ambayo yanaimendea Afrika na utajiri wake, moja ya njia wanazotumia kutukontrol akili ni dini. Nimesemaje? Dini. Niambieni ile nguvu kazi iliyozikwa pale kwenye ule msitu Mombasa, wamezikwa watu wangapi ambao wangeingia kwenye kilimo wakalima, tusingenunua ngano kutoka Ukraine.
Angekuwa anaongea hapa mtu mwingine mngesema huyu amechanganyikiwa. Naongea mchungaji. Kwa hiyo usije ukasema kwamba siamini dini. Degree yangu ya kwanza ni theolojia, degree yangu ya pili ni saikolojia. Utanidanganya wapi kwa mambo ya kijamii? Biblia nimeisoma vizuri na saikolojia nimeisoma vizuri. Wenzako wanatumia hypnotism, wanakughilibu akili ili ufanye ya kwao. Wewe unadanganywa, unaenda kanisani, unakesha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaambiwa kazana kuomba Bwana akushushie hela. Mungu gani anayeshusha hela? Sisi kule kwetu Upareni alitokea bwana mmoja anaitwa Elia Msangi. Wale ambao wanajua maeneo ya kisiwani kule Same. Alikamata watu, niliwahi kuingia mpaka kwenye eneo lake, alikamata watu. Watu na akili zao, wasomi wako hapa. Mmoja nilimkuta pale, jamaa lina masters ya accounts. Ameacha kazi analima. Nikamuuliza, ndugu yangu, imekuwa kwaje? Sema Bwana alimtokea nabii huyu. Nabii akaja akaniambia nimeitwa nimtumikie Mungu. Kwa hiyo nikaamua kuacha. Nikamwambia unaacha achaje? Anasema, ha, wewe. Babangu alikuwa ni mzee wa kanisa wakati huo. Akaniambia mtoto wa mzee wa kanisa kabisa hujui maandiko. Nikamwambia andiko gani? Lawi aliacha uhasibu akamfuata Yesu. Zielewe njia za Mungu. Haleluya. Mimi natamani ukipasua moyo wangu ungeliweza kuusoma. Kati ya vitu ninavyotamani ni hivi. Natamani wacha Mungu wamiliki uchumi ili kuthibitisha kuna uwezekano wa kupata fedha nyingi kihalali bila kumpigia magoti shetani. Wawe kazana kuinuka kule sema ili uweze kufanikiwa lazima uwe Illuminati, ili ufanikiwe lazima uwe Freemason. Tunaambia hakuna. Tunaweza kufanikiwa kwa kumwabudu Mungu, kwa kutoa zaka na sadaka na bila kula rushwa. Inawezekana. Inawezekana. Zielewe njia za Mungu. Ukiona umeomba ukakuta bahasha ya hela chumbani kwako, usichukue, ni ya majini. Maandiko yanasema zitabarikiwa kazi za mikono. Sasa Mungu alivyo mwema, ili akufundishe njia zake, maana Mungu hashindwi vita. Haleluya. Hata kama shetani akuchanganya akupeleke huku, Mungu atahakikisha kwamba anakusaidia ili uweze kujua. Daudi anasema nifundishe niweze kuzijua njia zako. Katika maombi ambayo piga magoti, mwambie Mungu nimekuja kusoma. Kuna wengine ambao wananiangalia wako Marekani, nimetoka Afrika, mko Marekani, mko Canada, mko wapi? Mwambie Mungu nimekuja hapa nifundishe njia zako. Yusufu alifanikiwa Misri, ilikuwa sio eneo lake, lakini alijua njia za Mungu. Haleluya. Jifunze njia za Mungu. Uko hapa unapambana na urahibu kwenye maisha yako, addiction. Kijana, vijana ni wahanga wa addiction. Lakini njia unayoitumia kutoka kwenye urahibu, je, ni njia ya kimungu au ni njia ya kwako? Usikariri. Yesu alimuona mgonjwa mmoja ambaye ni kipofu, akamshika macho yake akaona straight. Akamuona mwingine akatema mate, akakoroga tope, akampaka, nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Alivyonawa akaona. Ni vipofu, ila ya uponyaji tofauti. Usikariri. Hata wanaotumia vibomu kwenye mitihani wanabuni mbinu mpya kila kukicha. Walipokamatwa na vikaratasi, sasa hivi wamegundua wana pepa iko hapa ya bure, wanaandika hapa. Paja zima limejaa notes na wanajua kusummarize kweli kweli, ila hawajui kusummarize maisha. Kila katopic amesummarize hapa. Hizi tattoo mnazoziona watu wamechora tattoo, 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 sio kila tattoo ni urembo, ni message. Hata kwenye magereza huko Wanajua kabisa magereza makubwa haya kwetu sijajua, lakini magereza makubwa kama South Africa, Marekani, Chile, huko Hispania, Mexico kwenye madawa kulevya, mtu anapoingia ndani katika gereza pale au anapoingizwa kwa wafungwa wote anavuliwa zile nguo, lakini cha kwanza wale wote kwenye gereza wanamwangalia tatuu yake. Wanapoangalia tatuu wanajua huyu ni wagenge gani la madawa kulevya, anatakiwa akae hapa au hataki kukaa hapa, na wataleta fujo mpaka atolewe. Akiingia kwingine wanamjua, ukiangalia tatuu wanajua huyu ni wagenge fulani na cheo chake ni cheo fulani, wanampa heshima yake. Niliona moja mtu ana tatuu kila mahali, amenyoa nywele zote, tatuu imejaa, wanamuelezea kila tatuu ina maana yake. Mmoja akasema, unamuona hizi za kichwani, ni kwamba huyu ameshatumikia magereza yote South Africa, yote anayajua. Kwa hiyo tukitaka information huyu jamaa ya kila gereza tunamuuliza. Hesabu sura 22 fungu la 11 kuna maneno haya. Hesabu 21 fungu la 11, 22 samahani, fungu la 11. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema wewe ambaye bado unapekua. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu. Haya, nimekusaidia, fanya haraka. Fungu la 11 anasema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao. Fungu la 12, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Haleluya. Kuna watu wawili ambao walikuwa wanapambana na njia ya Mungu. Mmoja anaitwa Balaam, mmoja anaitwa Balaki. Sasa nataka twende vizuri tuweze kuwaelewa, kwa sababu nitatumia muda kidogo kuwaelezea, ndipo twende kwenye njia ya Mungu na kuelewa vizuri. Balaam ni nabii, Balaki ni mfalme. Watu wangapi? Wawili. Majina yao yote yana maana. Jina Balaam ni mlaji anayemeza. Jina Balaki ni mharibifu. Za Balaam tulikuwa tunaongea na msaidizi wa mchungaji hapo na timu yake hapo nje, nikamwambia msikimbilie tafsiri moja ya Biblia, maana katika hizi tafsiri zina madhaifu yake. Kwa hiyo kuwa na tafsiri kadhaa, na kama unaweza katika kusoma hizi lugha za kale, ndugu yangu, sio shida, unaweza ukajifunza hizi lugha na ukaelewa, yani online, na ukajua Kiebrania, ukajua Kigiriki, unakuwa na upana zaidi. Hizi Biblia ziko za aina nyingi. Balaam anatajwa kama nabii, lakini kiukweli katika lugha ya Kiebrania ametajwa kama mchawi. Sio sana. Lakini alikuwa ni mchawi anayemwabudu Mungu wa mbinguni. Hujanielewa? Unaweza kuwa mchawi lakini unakuja kanisani. Hata hapa tulipo kuna watu wamekuja kusali hapa lakini wanajijua wenyewe. Yaani yuko hapa anapambana, anataka aache uchawi lakini bado Mungu anamtaka. Yuko hapa. Sasa kundi la Israeli lilikuwa limetoka Misri. Likafika mahali Balaki alivyowaona akaogopa, akasema hapa natafuta mtu wa kunisaidia kuwaloga. Iko hivi, wewe hapo ulipo kuna mtu akikutazama hivi, wewe ni tishio kwake, na hata hujui ni tishio kiasi gani, kwa sababu Israeli hawakujua habari ya Balaki. Lakini Balaki alivyoona Israeli tu akasema hawa lazima niwashughulikie mapema, nitafute mtu wa kunisaidia ili aweze kuwaloga. Tutaangalia mpaka Bible commentary ya kwetu ya Kisabato ilivyoelezea hii kitu. Usije ukasema mchungaji anakitoa tu kichwani. Ilikuwa ni uchawi kabisa kabisa. Hata kwenye neno la Mungu kwa habari ya Injili kuna namna ya kulogwa ili utoke nje ya mstari. Ukiangalia Wagalatia sura ya 3, Paulo anawaambia enyi Wagalatia, ni nani aliye waloga? Sio kawaida kuchukua Biblia kwenda airport alafu unasema unaenda kuhubiri Iraki, alafu pasipoti yako ni Biblia. Mpaka ulogwe ndio unaweza ukafanya vitu kama vile.
Sio kawaida mwanafunzi mwaka wa 4 anaacha shule anasema anaenda kuhubiri injili porini. Mpaka kuna kauchawi kako hapo. Anasema watu wanakuja nisaidie. Shetani akigundua ya kwamba mafanikio yako ni tishio kwenye ufalme wake, atakuletea mashambulizi. Na watoto wa Mungu mnaonisikiliza, jifunzeni kuelewa njia za Mungu ili ujue kipi cha kuombea na kipi cha kuchukua hatua. Lazima ujifunze. Wewe huwezi kuelewa. Uko hapa umekaa ni mwalimu, unasoma ualimu, lakini unashangaa ukiingia darasani hivi, ile mwalimu anapofundisha kwenye chuo chako hapa unaposoma, unashangaa kule mbele huoni au huelewi. Lakini mwalimu akitoka kila kitu kiko sawa. Unasema sasa wananishambulia mimi ili nini? Adui yako sio mtu. Adui yako ni shetani. Amegundua ya kwamba utakapopata degree ya ualimu, utakapoenda kufundisha sekondari, utawafungua wanafunzi wengi wamjue Yesu. Ndio maana anakushambulia sasa. Na unaweza ukapoteza lengo ukianza kufikiri wachawi wanatokea kijijini kwenu, utakosea sana. Maana ukianza kuwachukia wale wa kijijini kwenu, ataibua mwingine pale nini. Mmoja alikuwa ananishuhudia, ni kati ya wanachuo wenzenu, na Bwana ameshamfungua. Haleluya. Nilimuomba leo kwamba nitumie kisa chake hapa. Akiwa amelala, alikuwa yuko mwaka wa pili alipokuja hapa UDOM. Wakati amelala, anaona kama kuna mtu anakuja anamshika macho. Lakini baada ya kuona hilo anashindwa kuelewa ni ndoto au ni maono, haelewi. Lakini tangu aanze kuona hayo mauzauza, ikawa kila akiwa darasani, mwalimu kama anaandika kitu kwenye zile bodi zenu zile, anaona rangi ya ile marker pen ndio imekava bodi nzima. Akaamua akae siti za mbele kabisa, hakuna. Sasa anafuatilia sana mahubiri ninayofundisha. Siku moja akaomba sana, akamwambia Mungu, ninaomba kwanza kabisa unipe roho ya kusamehe, alafu ndipo unionyeshe nini kinachoendelea. Mungu akampa moyo wa kusamehe. Ananisimulia. Na leo yuko hapa ni kwa sababu tu ameniambia, Pastor, usije ukasema ninyooshe mkono. Na ninatii makubaliano yangu mimi na yeye. Baada ya maombi haya kufunga na kuomba, anasema siku moja amelala, akashtuka, anafungua macho, anamkuta mwanafunzi mwenzake yuko mbele yake, anampitishia mikono machoni. Hiyo sio ndoto, ni live. Na akamwambia kabisa, fulani, ni wewe unafanya nini? Wakati anasema unafanya nini, yule akamwambia nilikuwa sifanyi chochote, nilikuwa tu nimeona kuna kautando nikaamua nikutoe. Sijui unanielewa eh? Ni watu nikutoe kaka utando sijui nini. Ila anasema vile, kumbe Mungu jalia mwenzake mwingine kitanda kingine alikuwa anaangalia ile show yote. Yule wa kitanda kingine akaibuka akamwambia, ha, usidanganye, mimi nimekuona tangu unanyanyuka mpaka unaenda hapo unafanya hayo mambo, nilikuwa nataka nijue unafanya nini. Si ameshakamatwa na watu wawili, anapakwenda sasa. Ikabidi wamlete moja kwa moja mpaka pale ofisini kwangu Itega. Ndio sikio nashangaa wamekuja hapo, wako watatu, wakaingia ofisini. Mbona mmekuja watatu? Ndio akasema kuna ABCD. Nikamtazama huyu mwingine ambaye anashutumiwa, nikamwambia wewe, ni kweli ulifanya hivyo? Wana macho makavu. Ananiambia pastor, mimi nilikuwa namtoa utando. Yule wa pili akasema mpaka sasa hivi unasimamia hoja ya utando wakati mimi nilikuona tangu nanyanyuka. Mwisho nikamwambia wale wawili tokeni nje. Wakakaa nje ya ofisi yangu, nikabaki na yule peke yake. Nikamwambia sikiliza, umekuja pabaya. Sasa toa ushirikiano. Na unajua katika ulimwengu wa roho wale watu kuna vitu wanaona ambavyo wewe mtu wa kawaida uvioni. Nikamwambia tangu uingie kwenye hii ofisi hujaona? Akaniambia nimeona. Sasa ingekuwa unatusikiliza tukiongea ungesema ah, ameona nini? Yeye anaelewa alichokiona. Nikamwambia sasa kwa sababu umeona, Ni waruhusu hawa uliowaona wakushambulie? Akasema, pasta, hapana, usiwaambie. Maana mpaka dakika hii tunavyoongea mmoja ananitazama vibaya. Nikamwambia wana hasira na wewe, toa ushirikiano. Akasema hata hivyo mchungaji, umetumia hekima sana kuwatoa hao. Mimi kitu nilipewa na bibi. Ehe, kwa hiyo anasema huyu kijijini kwao na kwetu unavuka vijiji viwili. Kwa hiyo alikuja mtu wa kijiji cha kwao kule akaja akamwomba bibi kwamba huyu kaja huku tuko naye chuo kimoja, nihakikishe hafanikiwi. Kwa hiyo unafanyaje? Asema mimi kuna vitu tunamwekea machoni akiwa darasani asione vizuri. Hasa unapata faida gani? Sasa bibi ananipongeza. Kaambia sasa chagua. Chagua kuachana na hii biashara. Anasema pasta, natamani kuiacha maana hata na mimi sipati faida. Nahangaika. Nikamwambia sasa kwa kifupi, dhambi iliyofanywa hadharani lazima itubiwe hadharani. Kwa hiyo nawaita hawa, muombe msamaha mwenzako hapa hapa. Nikawaita wale wawili, akamwomba msamaha kwa kilio kabisa. Tukafanya na maombi. Nikampa ushauri, leta vile vitu tuvichome. Oh, nimetishiwa wataniua, sijui nini. Nikamwambia sasa hao ambao unawaona hapa, ambao umewaona wako hapa, wana nguvu kuliko wale wa kwenu, kwa sababu umepiga upande wetu. Unanielewa nikisema hivyo eh? Nitakusomea hapa kwenye Biblia iko. Nina ushahidi wa kibiblia. Naongea hivi ili walioko hapa wanaonisikiliza, wanaopiga upande wetu waelewe. Tumeruhusiwa, mkipiga upande wetu, si tunapiga mara saba upande wenu. Iko kwenye Biblia hapa. Nikamwambia kwa kuwa umepiga upande wetu, ukagusa mtoto wa kwetu. Hivi mnajua kwamba mbele ya Kristo sisi wote ni ndugu moja eh? Haijalishi kabila lako umetoka wapi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Nikamwambia umepiga watoto wa kwetu, sisi tunapiga kwenu, tunafukia zaidi. Ambia mchungaji aishe basi nitaleta vitu. Tukakubaliana siku ya kuleta, akaleta tukachoma, lakini kumbe aliacha vingine. Sasa zoezi halijaisha, na kwa kuwa hata leo ananisikia, namuitisha wito alete vile vingine tumalizane. Kwa nini nimesema haya yote? Acha kupambana kwa kutumia akili zako. Uliza Mungu akuelekeze njia zake. Haleluya. Musa ndiye wa kwanza kabisa nikiangalia ambaye aliomba hili ombi, na wengi hatuombi. Wewe unaingia chuoni, mwambie Mungu nifundishe njia zako, nitembeeje hapa chuoni. Mnamkumbuka Suleiman wakati amepewa ufalme, akaambiwa omba lolote. Wewe ukishushiwa hiyo, Mungu akwambie omba lolote. Mungu anakuambia nimekushukia mwanangu, omba lolote. Utasikia vituko. Baba, iPhone 14 baba. Sikiliza hii ndume ambayo inatazama mbali, akasema Mungu, mimi nachokuomba unifundishe namna ya kuingia na kufanya nini na kutoka Israeli. Mungu akamwambia, kwa vile hukuomba maisha ya adui zako, kwa vile hukuomba hiki na hiki, nitakupa utajiri, nitakupa maisha marefu na hekima. Hebu sikiliza. A, GPA ya juu haisaidii kama huna baraka za Bwana. Kuna wenye GPA lakini hawajapata chochote mpaka sasa hivi. Alikuja kijana mmoja hapa sema, mchungaji, wa kweli hili tu niombee mkosi unitoke. Nikamwambia vipi? Akaleta CV yake. Yuko smart. Kila aliko apply majibu yanayokuja, you are overqualified.
Wewe umesoma kuliko bosi wako ambaye ndio ile akisoma CV tu hivi anasema, You are overqualified. Acheni ujinga kutegemea elimu zenu mkamsahau Mungu. Utatoka hapa na cheti kizuri, lakini kama una mkosi, una mkosi tu. Kila unakwenda mambo hayaendi. Muulize Mungu, nifundishe njia zako. Haleluya. Angalia mzee Musa anavyosema. Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka sura 33 fungu la 13. Anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Kuna vitu kadhaa visikilize hapo. Cha kwanza, kama nimepata neema machoni pako, kama umenikubali, nionyeshe njia zako niweze kukujua. Hivi vitu ni vya msingi sana. Kupata kujua, kumjua Mungu itakufanikisha. Ukijua njia za Mungu unajua pa kukanyaga. Bwana Mungu mwenyewe anasema, nitakuongoza njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Kuna saa utaingia kwenye biashara, unafanya biashara, unakwambia hii biashara hailipi. Japo ukiangalia unaona kama inalipa, lakini Mungu anasema hailipi, usifanye hii biashara. Kuna saa utaona ina faida kabisa, lakini Mungu anakuambia utapata faida, utaingiza kwenye account, watakudukua, itaisha yote. Lakini kama hujui kumsikiliza Mungu, huwezi kuelewa akikusemesha. Na hili ni zoezi ambalo kila mtoto wa Mungu anatakiwa kujifunza. Mungu anavyoongea na mimi sivyo anavyoongea na wewe. Anasema nifundishe, nielewe njia zako, alafu nikujue. Jinsi unavyoomba inaniambia ni picha gani ya Mungu ulionayo. Tuliposikia Mungu ni Baba, subconscious yako ikitaja neno baba inamchukua yule baba yako na ubabe wake, alafu inamfanya Mungu katika hilo kundi. Ndio maana jana ulikuwa club, leo ni Sabato. Ukiwaza kwenda kanisani unasema Mungu ananionaje? Maana baba yako ni wale ambao ukikosea anakushughulikia kweli kweli. Kwa hiyo unadhani kwa kwenda kwako klabu jana kuna kufanya uwe najisi usije kanisani. Kuna mtu anasema, pastor, kwa hiyo hata kama jana nimepiga kidogo kilevi nije kanisani? Njoo. Kuna neno utalisikia litakusaidia kuacha pombe. Ukibaki nyumbani hutalisikia. Haleluya. Musa anasema nionyeshe njia zako. Balaam na Balaki hawajui njia za Mungu. Anasema nilogee hawa watu. Wakati Balaam yuko kule, wajumbe wamekuja kutoka kwa mfalme Balaki, wakamwambia tumetumwa usiku ule ule. Tena Balaam wakati alikuwa mtu yani mchawi, lakini anayemjua Mungu. Akawaambia karibuni mlale na mimi niende kulala, kwamba kesho tunaenda kuwaloga jamaa au hatuendi, Mungu atakavyoniambia. Sijui hii ni kweli au si kweli, usije ukaninukuu vibaya hapa. Nilimsikia mchawi mmoja akihojiwa kwenye television moja ya Ghana, anasema hata sisi hatulogi mpaka turuhusiwe na Mungu. Sijui, mimi sijui, usije ukaninukuu vibaya. Lakini namuona Balaamu usiku anamwambia Mungu kuna wageni wamekuja, wanasema niende. Mungu akamwambia usije ukaenda, maana hao watu unaokwenda kuwashughulikia wamebarikiwa. Nadhani kama sijakosea, sijui nilifundishia hapa au ni sehemu nyingine, nikaeleza kitu ambacho kinawafanya wachawi wasikuone. Taifa la Israeli wakati huu walipokuwa wamekaa kwenye matuo yao, wakiwa wamepanga yale mahema yao, walipanga kwa makabila. Jinsi waliopanga yale mahema, kama ingekuwa tunatumia drone kupiga picha, ukiwa kwenye mlima juu ukiangalia kwa chini, mahema yalipangwa katika mchoro ambao unaonyesha picha ya msalaba. Kwa jamaa kila akiwaangalia hivi anaona msalaba. Haleluya. Bwana akufunike kwa kafara ya Kristo Yesu, Ili kila wakikuangalia namna hii wanaona kafara ya Yesu Kristo. Wao huku wanatoa kafara za wanyama, wewe umefunikwa na damu ya Yesu. Wao huku wanatoa kafara za mbuzi, wewe umefunikwa na damu ya Yesu. Haleluya. Asubuhi akawaambia siendi. Ungelijua vikao vinavyoendelea juu yako, ungeacha malalamishi. Nimesema hivi, ukiona marafiki wanakukimbia, usiwakimbilie, tulia. Mungu alisikia vikao walivyokuwa na kujadili ambavyo wewe hujasikia, akaamua kuwasambaratisha. Kwa hiyo kuwalilia warudi tena ni sawa na kusema nirudishie hao wachawi waniloge niishe kabisa. Wale jamaa wakarudi. Yule bosi wao akadhani shida ni hela, akasema nendeni mumwambie nitampa chochote anachotaka. Na summarize tu hii story. Akamrudia tena jamaa akasema hata ukinipa nyumba iliyojaa dhahabu siwezi kwenda kinyume na Mungu. Lakini kumbe kuna kitu kilikuwa ndani yake. Mdomoni anasema siendi, lakini moyoni anatamani dhahabu. Anawaza, Mungu si uniruhusu tu ya madhahabu yote. Yalinikuta mwenzenu. Niko Kitunda, akaja mtu, mke wa kiongozi mkubwa wa jeshi la polisi. Nikamuombea pale akapona. Mfukoni nilikuwa na buku mbili. Alafu yule jamaa alivyoona ule muujiza ulivyotendeka ndani ya muda mfupi, kumbe alikuwa ameandaa hela yake, akatoa bahasha imeandikwa for government use only. Alafu imejaa hela. Jamaa akaniambia hii hapa. Lakini moyoni nasikia Roho wa Mungu ananiambia usipokee. Unaweza ukamwambia Mungu, hujui nina buku mbili. Nikawa napambana na vitu viwili. Macho yameona bahasha, roho inamsikiza Roho Mtakatifu. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja tuko naye hapo siku alikuja kunisaidia kwenye maombi. Ni Mpare kama mimi. Akanitazama, ikabidi aniongeleshe Kipare. Akaniambia, bwana, buhaba. Yaani chukua bwana, chukua. Si unajua tuna shida. Yule bwana nje, na Mungu ni wa ajabu. Najua Mungu akiamua kuonyesha nguvu zake, anaonyesha katika hali duni. Unanielewa nikisema hali duni? Nilikuwa nakaa kwenye kajumba ambako ni sawa na bweni. Maana nilikosa nyumba ya kupanga nzuri. Nikaa kwenye kajumba ka ajabu. Hapo nje amepaki madefender mawili. Yaani hata majirani wanashangaa, huyu jamaa amekuja kukamatwa. Nikamuuliza yule jamaa, unasali wapi? Akanambia mimi ni Mkatoliki. Parokia ipi? Akanitajia. Nikamwambia hii sadaka ipeleke. Akanambia pastor, umegoma kabisa kuchukua? Nikamwambia ipeleke. Swali la pili, huu ugonjwa hautarudi kweli? Nikagundua kumbe huku anapigwa mikwala kwamba usipotoa sadaka ugonjwa unafanya nini? Unarudi. Ipeleke. Akaipeleka. Namshukuru Mungu, yule mama hakuugua tena mpaka leo. Lakini alivyoondoka tu, natazama ile buku mbili yangu, namwambia Yesu, roho iradhi, lakini mwili kumbe naye ananiambia ninakufundisha, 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 usilipishe watu huduma, usilipishe, ninakufundisha. Haikufika saa 11 akaja bwana mmoja alikuwa anafanya kazi bandarini, mpaka leo anafanya kazi bandarini. Alikuwa na pickup yake Hilux. Anakuja hapo nyumbani, anashusha kiroba cha mchele, anashusha kiroba cha unga, anashusha ndoo ya mafuta, anashusha kilo 6 za sukari. Wakati nilikuwa nakula sukari zote. Ananiambia, Pastor, Bwana amenigusa nikuletee. Nazichukua zile naziingiza kwenye store yangu ya uongo na kweli, maana nika store tu fulani hivi. Ni ile store ambayo umelala ndani unaota kwamba wasije wakavunja wakachukua hii mali yote. Njia za Mungu.
Balaam moyoni anatamani zile fedha, lakini anasikia sauti ya Mungu inamkataza. Mwisho wakaja wajumbe wengine, eti anamwendea Mungu, Mungu niende au nisiende? Umewahi kuona mtu anakuuliza swali ambalo anakuambia naomba maoni yako, lakini wakati ile swali limejaa maoni yake tayari? Kwa mfano, hiki kibweta ni kizuri eh? Si ndio? Sasa nataka umwambie hapana hapo. Unajua nilishangaa sana Mungu alivyoona huyu jamaa anataka, Mungu akasema nitakupeleka kwenye njia zako ili ujue njia zangu. Nashangaa majibu ya Mungu, akamwambia nenda, ila utasema kile ambacho nitakwambia. Jamani, angalau hata nikale kuku wa kuchoma na mbuzi wa kuchoma ambao mfalme ameandaa. Safari kufika njiani, malaika akamzuia. Punda anamuona malaika ila yeye hamuoni. Mara ya kwanza malaika yule punda anakwepa njia, akaenda njia nyingine. Kufika ile njia nyingine tena, malaika wa Bwana amesimama na upanga, anakwepa. Nilikuwa naangalia Bible commentary inaeleza vizuri, yule malaika hakuwa malaika wa kawaida, alikuwa ni Yesu Kristo. Kuna saa Yesu anakuzuia njia, alafu unadhani ni pepo. Kuna saa Yesu anakufelisha mitihani, unafikiri ni pepo. Kumbe ameangalia kule, anasema akifaulu njia anayokwenda sio, ngoja nimfelishe. Alafu unakemea kwa jina la Yesu. Alafu anakuambia ndio mimi mwenyewe. Akaenda mara ya tatu, njia anayokwenda sio ya Mungu. Sio kila vizuizi njiani ni shetani, vingine ni Mungu anakuzuia, maana njia unayokwenda sio. Mara ya tatu yuko pale, akampiga yule punda. Biblia inasema punda akaongea. Uone jamaa alivyo na kichwa kigumu. Punda akamwambia, mbona umenipiga namna hii? Si nimekuwa nikikubeba siku zote, sijafanya matendo kama haya. Si ujiulize kwa nini leo unakwepa njia? Jamaa akamjibu punda, anasema kukupiga sio kitu kidogo kwangu. Yaani kwanza nimeona hapo nimefanya kitu kidogo sana. Ningekuwa na upanga ningekukata. Hujanielewa. Hebu tulete kwenye muktadha wa kwetu. Piga picha, unamkuta mtu anaongea na paka au na kuku. Wanapiga story. Kuku anamwambia nipishe nipite. Jogoo. Alafu jamaa anamjibu anasema huko ndani unakotaka kwenda kuna ugali wangu, najua tabia zako, unaenda ukala. Jamani, si unavuta kamera haraka uanze kurekodi, alafu unarusha status. Huyu jamaa ana kichwa kigumu hata kushtuka kwamba hivi ni kwa nini huyu punda anaongea. Kuna matukio Mungu ameleta kwenye maisha yako hata hushtuki kwamba anakuzuilia kitu fulani. Kuna baadhi ya tabia katika uchumba usiziendekeze. Acha ule ujinga wa kusema atabadilika mbele kwa mbele. Utaisoma namba. Unasubiria eh? Kuna viashiria vingine Mungu anakuambia mapema, njia unayokwenda hii sio, lakini unakaza hapo hapo. Mungu anakuambia hiyo njia sio. Ghafla Mungu akamfungua macho yule jamaa, akamuona malaika yuko mbele ameshika upanga. Ndugu yangu, unaweza ukasema pastor, umetuambia sasa hivi kwamba ni Yesu. Katika Agano la Kale maeneo mengi Yesu alipokuja hakuja katika umbo alilokuja nalo kwenye Agano Jipya, alikuja katika umbo la malaika. Hata pale wakati Musa anaona kile kijiti kinang'aa, alikuwa ni yeye. Kasome kwa muda wako. Alafu alipomuona akamwambia, mshukuru punda, maana kama asingeligeuka njia ningekushughulikia. Na mimi nikwambie, shukuru ile boda boda ile iliyopata changamoto ukashindwa kwenda ile safari. Hata wewe unakumbuka ulikuwa unaenda wapi. Nipungie mkono kama umenielewa. Shukuru. Fikiria na kila aina ya ishara, jamaa bado anaenda, maana akaambiwa nenda, ila utaongea kile ambacho nitakwambia. Kwa muda wako utasoma historia yote, mimi nakupa tu sama, tutasoma kwa muda wako yote. Akaenda. Kufika pale akaambiwa karibu.
Sehemu ya kwanza, fanya uchawi. Akafika sehemu ya kwanza, sema nilivyokuambia sitaloga mpaka Mungu aniambie. Ile anafika anatoa sadaka zake, anapiga maudi yake, si unajua wanapofanyaga eh? Mara kuimba na nyimbo zao na nini, pepo akamjaa, anataka kurusha uchawi. Ile anataka kurusha uchawi, anasema namuona amebarikiwa, hakuna anayeweza kusimama mbele yake. Jamaa anambia, si nilikwambia uloge? Nimeshindwa. Nikitaka kuloga najikuta nabariki. Na mimi nawaambieni, msiwakimbie wachawi, wanatakiwa wao ndio wakimbie. Hata habari ya kuhamahama, umehama mpaka unakaribia ng'ong'ona, mwisho utakuta mapinduzi. Na ukikuta napo hapafai utaishi Ihumwa. Piga akili kutoka Ihumwa mpaka Yudom. Sasa pasta, tufanyeje? Kaa hapo hapo. Kila akijaribu kutamka laana anajikuta amekubariki. Haleluya. Nilikuwa nachunga Manzese wakati huo, wakaja watu wawili wakaniambia, Mungu ametutuma tukuwekea mikono ya baraka. Nikamwambia karibuni. Lakini ndani ya moyo wangu naona moyo una sita. Hii baraka. Nikauliza, maono mlipata pataje? Asema mimi nilipata ya kwangu Kimara, huyu mwingine alipata ya kwake Sinza darajani pale karibu. Wote wametumwa waniwekee mikono. Ilikuwa ni Jumatano ndo nakaribia kuingia kwenye ibada. Nilikuwa na mzee anaitwa Mzee Muso, wengine mnamfahamu. Akamwambia lakini mzee huyu atoke. Sasa, haya maombi ambayo yanamtenga mzee. Nikasema anyway, labda Bwana amewambia jambo. Nikamwambia mzee, subiri hapo kidogo niwekee mikono. Sasa moyoni naona moyo una sita kabisa. Nikasema tu moyoni, Baba, ikiwa ni wajumbe wako wanibariki, lakini ikiwa ni washetani wamekuja kunivuruga ubongo, wakishika hicho kichwa wapigwe shoti. Naongea moyoni, hawajanisikia. Naona wanajadiliana, aanze nani? Asema anza wewe. Anambia haya pastor, sogea. Nikasogeza kiti changu, nikashika mikono yangu hivi, nikapelekea kichwa. Akaanza kuomba. Hakufika mbali. Mwenzake naye akaja. Sasa unajua kuna kitu wanadanganyana. Wanasema eti upako umekuwa mkubwa, ndio umempeleka chini. Wa pili naye tu. Wakaanza kuongea vitu vya ajabu hapo chini. Nikafungua tu mlango, nikamwambia mzee, njoo unisaidie tukemee pepo hapa. Hamna cha roho wa Mungu hapa. Acha kuhama. Wao ndio wahame. Elewa njia za Mungu. Haleluya. Elewa. Eti nitahama darasa. Uende wapi? Kinachokuponza hujui mamlaka uliopewa na Mungu. Wewe ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ili mpate kuzitangaza fadhili za Bwana. Ukikosea njia ya Mungu utakuwa kama Musa. Mara ya kwanza alikosea, mnakumbuka eh? Badala ya kufanya kazi kubwa akafanya kazi ndogo. Mtoto wa Mungu uliyeko hapa, angalia picha kubwa, usiangalie tukio. Picha kubwa ya Musa ilikuwa kuokoa taifa. Badala ya kuangalia picha kubwa, akaangalia tukio la Misri anamtesa Mwisraeli, tukio dogo. Hivi kweli mwanafunzi mwenye akili kama wewe unaharibu digrii yako kwa kibuti unachoingia nacho kwenye mtihani? Kibuti kidogo kinakuharibia digrii. Yaani unaharibu picha kubwa kwa tukio la mtihani wa siku. Eti tu mtu alikushawishi, akamwambia nondo ziko hapa za kutosha kabisa, na wewe ukaingia nayo kweli hapo. Tukio la siku moja tu linakuharibia kila kitu. Musa alipomwona yule mtu anamnyanyasa akasema, hey, wewe ndiwe ambaye unamnyanyasa Mwisraeli. Akamuua dakika ile ile, akakosea picha kubwa. Vijana wote mnaonisikiliza na kuniangalia, Angalia picha kubwa ikufundishe nidhamu ya sasa. Sio kila tukio unatakiwa kujibu, sio kila swali unajibu, sio kila shambulio unapigana. Kuna mashambulio mengine yakija, potezea. Wewe kila anayekuchokonoa kwenye group unamjibu. Unasema, amenijibu, atanijua leo. Unahema kabisa hapa, povu linakutoka. Unaandika message ndefu. Na kuna kale kamtindo huwa mnasemaga, naandika nafuta, naandika nafuta, naandika nafuta. Unaandika unafuta nini? Achana nayo. Kila jiwe unalorushiwa sio la kujibu. Jifunze kutumia mawe ya adui zako kujenga ngome ya ufalme wako. Kila wakikurushia, acha kujibu. Wewe kila mnyama anayepita unarusha mshale. Digidigi unarusha mshale. Panya unarusha mshale. Hondo hondo unarusha mshale. Ile umerusha mshale umemaliza, swala anapita. Ningekuwa na ule mshale wangu jamani. Kijana, jifunze kuwa na moyo mkuu. Haleluya. Ujasiri ni roho ya kuvaa. Na kati ya vitu ambavyo wanawafundisha vijana kufanya mazoezi ya kuwa na self control. Mnaonisikiliza, nimeirudia mara kwa mara, ni kufunga. Kufunga ni zoezi zuri sana. Nenda kalifanyie kazi. Ukiweza kudhibiti njaa, unaweza kujizuia katika mengi. Lakini wewe kila kitu unakula. Pipi nikatie kidogo. Na unajua mkishakuwa chuoni kwenye ile kundi la, hii inaongea saikolojia ya jamii. Unajua mkishakuwa wengi namna hii, kuna nguvu ya asili ya kisaikolojia ambayo inawakumba, mnakuwa kama watoto. Unajua hiyo? Kwa hiyo usije ukashangaa na ukubwa wako wote umeacha watoto nyumbani, lakini bado unazengea zile pipi za kung'atiana za utoto zile. Alafu eti unajidai kwamba eti mate yake yameshika, kwa hiyo hutaki, unafuta kwa bidii kabisa mpaka na nguo na degree yako. Self control. Jifunze kusema hapana. Haleluya. Na tena wakati mwingine, wakati wa kufunga, acha ile tabia ya kusema nimefunga kwa hiyo sitasogea karibu na chakula. Nenda ona kabisa kuku wa kukaanga wako hapo, waone kabisa. Na ndizi ziko hapo. Mzuzu ambaye ameiva nusu. Unamuona hapo kabisa, unatazama, lakini mate yanatoka, lakini unaambia sili. Nimegoma. Na asilimia kubwa ya njaa ni saikolojia, sio halisi. Ndio maana kuna saa mpaka unasikia kutetemeka kabisa, usikie njaa njaa. Hamna kitu. Ili ujue ni saikolojia. Mbona kuna siku ukiwa busy unasahau chakula na hutetemeki? Leo hii ndio unakuta mtu yuko hivi. Nile tu angalau kidogo, nile kidogo, nile. Haujagundua gari basi likisimama njiani kuchimba dawa, si mmenielewa eh? Aliyeomba basi lisimame ni huyu. Wanaoshuka kila mmoja na mimi na mimi na mimi na mimi. Kinachofanya watu wengi sana wasifanikiwe kwenye maisha ni kuto kuzijua njia za Bwana. Musa akakosea. Mna habari Daudi pia naye alikosea. Alipakwa mafuta, ilikuwa muangushe Goliath. Alitumwa kupeleka bisi na mandazi kwa wanajeshi. Tuko sawa sawa? Hakutumwa kwenda kumchungulia Goliath. Najua kuna mtu hapa ananitasema, pastor, pastor, mbona kasome Biblia yako vizuri. Hakutumwa kwenda kwa Goliath, alitumwa wapelekee ndugu zako vyakula, kawaulize hawajambo. Kajamaa kufika, kakaongeza vitu vingine baba hawajatu.
Kama yule mtumishi wa Elisha, Gehazi. Gehazi naye ilikuwa ni namba hizo hizo. Gehazi ukimtuma mahali inabidi mpaka maneno umwambie. Gehazi utasema hapa na nukta itakuwa hii. Alivyotumwa kumfufua yule mtoto na ile fimbo, akaambiwa Gehazi, nenda ukaweke fimbo juu ya maiti, lakini tafadhali usisalimie watu njiani. Elisha anamjua mtu wake. Ukimtuma Gehazi mpaka afike, amesalimia kila mtu aliyemkuta. Hamjambo jamani. Akikuta kiringe anawasalimia. Alafu anauliza, mnamjua Elisha? Hey, yule nabii, mimi ndio mtumishi wake. Sasa unaenda wapi Gehazi? Msinione hivi. Kuna mtoto amekufa kwa mama yake, tumemwacha huko. Mimi bado niko kwenye utafiti, sijapata majibu vizuri. Nina mashaka Gehazi alichangia kabisa kumfanya Naamani asikubali uponyaji wa mara ya kwanza. Nina mashaka. Maana ile ongea ya Gehazi huenda alimwambia mzee watu mpaka akahisi ni mchafu. Au hajasoma Naamani akilalamika kwamba hivi huko kwetu hatuna mito ya kuoga. Haka kajamani na mashaka kaliwo tumana kwanza pap. Mzee amenituma ukaoge tena mara 7. Mimi nimemaliza, huenda kanarudi kanaingia. Mungu atusaidie sana. Unajua nakufundisha kufocus kwenye maisha. Kichwa chako unakijua kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa anakunywa pombe kila kule kijijini kwetu. Tutajua amekunywa maana ni yowe kuanzia kilabuni mpaka anafika. Ye ni yowe. Hey, ui, wamenipiga, wamenivunja miguu, wamefanya hivi. Sasa kila tukisikia tunasema jamaa amekunywa huko. Sasa babu yangu alikuwa anaongea anasema, huyu kijana nimemkalisha, nimemwambia aache kunywa pombe maana kichwa chake ni bendi moja. Yaani hana bendi ya pili. Sasa dada yangu, kaka yangu, unajijua kichwa chako ni bendi hii. Kwa nini uchanganye mapenzi na chuo? Unajijua kabisa kwamba wewe ukiachwa hulali. Na huwa inakaa wiki darasani huingii. Kichwa chako ni bendi hii. Unakamata FM tu, shortwave haikamati. Acha. Sema sasa hivi nitasoma, nikishamaliza nitapata kazi, ndipo nitaendelea naye mengine. Focus. Bwana, nifundishe njia zako. Andika mafungu haya haraka, alafu tutaingia kwenye maombi. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 fungu la 31. Ili wakuche wewe, waziendee njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowapia baba zetu. Unapohitaji badiliko, mche Bwana. Haleluya. Msikilize Mungu anapokuambia acha, acha. Wewe unasumbuliwa na pornography, lakini unaweka bando, unaingia kwenye website zile zile. Na usiniambie kwamba wakati unapoingia Roho wa Mungu hajakusemesha. Alikuwa anakusemesha, ila ni jeuri. Ila unagusa simu hivi, Roho wa Mungu anakuambia hiyo web unayochapa hiyo hiyo hiyo. Alafu unaanza kumjibu mara moja tu, mara moja tu. Mche Mungu, msikilize Mungu. Una habari kuna marafiki ambao wako kwenye maisha yako lakini wamekuja kukuharibu. Ni wazuri kwa mtu mwingine lakini sio wazuri kwako. Yaani ndugu yangu, ni rahisi namna hii. Mimi kukukataa wewe haina maana wewe ni mbaya, ila unamfaa mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo ukasema, mimi ni mbaya, ni mzuri kabisa, lakini pattern yako haifiti kwangu. Nenda kwa mwingine ambaye mtakuwa mnapiga stori zinazofanana. Ukikuta mwanaume mzima Anapiga stori za kuchanganya pilau itoke vizuri. Yaani kabisa amekaa kabisa nakwambia, aisee nikwambie, hey, ukachukua biringanya, weka na kitunguu saumu, chemsha. Yaani ndio story anazosimulia hizo. Kuna stori za kiume zipo. Sisi huwa hatujadili utamu wa chakula, sisi tunajadili hela. Kuna dili fulani ukifanya hivi na hivi. Ndio maana wengi wenye karatasi za biashara ya matikiti ni wanaume. Huwezi kukuta mwanamke ana hiyo karatasi, lakini wanaume wana madaftari hapo ya matikiti. Mpaka wanadanganywa. Ukilima eka moja, miche 100. Kila mche hivi unajua kwamba ubongo wa kiume ukitembea barabarani akiona nyumba nzuri, mwanaume huwa anaangalia. Sasa anacheka, hii iko vizuri. Akiona gari zuri anaangalia. Ukiona mwanamume anaangalia menyu ya chakula, kanatokezea vizuri haka. Mungu atusaidie sana. Angalia picha kubwa, big picture. Hiyo ndio unaoiangalia hiyo. Ukiona una urafiki na mtu na huo urafiki haukupi faida, vunja. Vunja urafiki. Kuna njia ya kuvunja ya ghafla, kuna ya kidiplomasia. Potezea tu, withdraw. Nakupa dalili ya haraka haraka kabla hatujaomba ili ujue huu urafiki unakudrain au unakuenergize. Ukimaliza mjadala na mtu yeyote, kama rafiki yako unapiga story, ukitoka hapo unajisikia msongo, anakudrain energy. Hata kama ni mchumba, mmetoka kwenye mjadala, ukitoka hapo unajisikia yani kama mimi sina timu ya mpira ninayoshabikia hata moja, usije ukanukuu vibaya, lakini niliona lijamaa fulani lenye rangi fulani kama lisanamu likubwa limekaa limefanya hivi, alafu juu wakaandika kichwa kinaenda namna hii, lakini wakati huo timu hiyo ilikuwa imefungwa, timu husika. Mbona mmesema Ukiona mtu mnajadiliana, yani kichwa kitoka hapo umechanganyikiwa, vunja mahusiano. Kila relationship you must gain. You give and you take. Ukikuta relation yoyote yeye tu ndiye anaye gain, mnaenda mahali wewe ndiye unayonunua vitu. Kuna wataalamu wa kupiga vibomu, si mnaofahamu wale wa buku ya karibu na buku ya karibu hapo. Achana na hiyo kitu. Hiyo sio njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni kwamba mnapokutana watu wawili, mpo watatu, mko wanne kwenye group, kila mmoja afaidi idea za mwenzake. Ye kila siku anachukua za kwenu anafanyia kazi, hasemi za kwake. Nendeni mkachunguze wakati mko primary, wakati mko sekondari, wale watu ambao walikuwa wanaficha material, maisha yao yako wapi sasa hivi? Ana notes nzuri lakini anasoma peke yake. Naomba msimame. Nitaka ili niliongee mkiwa mmesimama. Balaamu aliposhindwa, maana alikuwa anakwenda kinyume na njia ya Mungu, Biblia inasema aliamua kurudi kwao, akarudi. Lakini ukiendelea kusoma katika sura 23 utagundua shetani hakuishia hapo. Akawapata Waisraeli kwenye jambo moja. Na niliongea Dodoma Kati likazua mjadala kwa sababu sikuweka reference ya Biblia. Na leo naliongea mbele yenu vijana na ushahidi wa kibiblia.
Aliwashindwa kabisa kwa uchawi wake, wakaondoka, kwa kuwa walitembea katika njia ya Bwana. Lakini akawatoa nje ya mstari ili awaweze. Na njia aliyotumia ni hii. Nilitaka niisome mkiwa amesimama. Wewe ukishatoka hapa, nenda ukasome haya mafungu kwa muda wako kwenye hii kitabu cha Hesabu. Alafu ukiyasoma haya mafungu, utakapoyaelewa vizuri na kusomea hili moja, ili kutoka hapa usije ukaruhusu adui aingie kwako akushambulie, na kama uliruhusu utubu. Sura ya 23 ya kitabu cha Hesabu. Alipoondoka, sura ya 25, samahani, mfumo mpya. Nasoma fungu la kwanza. Waisraeli walipokuwa huko Shitimu, wanaume walianza kuzini na wanawake wa Moabu. Umesikia hiyo eh? Wanawake hao waliwaalika Waisraeli washiriki matambiko waliotambikia miungu yao, na Waisraeli wakala chakula na kuiabudu miungu yao. Naruka naenda fungu la 17. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nasoma Kiswahili cha kisasa, wachokoze wa Midiani na kuwaangamiza. Mnakumbuka ile? Wakituchokoza na sisi tunafanya nini? Tunawachokoza. Kwa nini Mungu anasema wachokoze? Fungu la 18. Kwa sababu waliwachokoza nyinyi kwa hila zao, wakawadanganya kuhusu jambo la Peori, na kwa sababu Kozbi binti yao aliyeuawa wakati wa maradhi mabaya yalipozuka kule Peori. Nini kilifungua milango wakalogeka? Ikabidi Mungu aingilie na magonjwa akawapata. Walifungua milango kwa njia mbili, na usije ukafungua milango kwa hizi njia mbili. Cha kwanza, walifungua milango kwa kuabudu miungu mingine. Hata kama umepitia ugumu kiasi gani, usiende kwa mganga kupiga ramli. Kitendo cha wewe kwenda pale kwa mganga kupiga ramli, kupewa dawa, umefungua mlango. Na siku hizi wanajua kwamba sali, anakwambia kabisa pigi ramli, ila anakupa dawa tu. Unajiuliza, kwa mtu mwingine anapiga ramli, lakini kwangu ni dawa. Nini kimemfungua hiyo? Ni nguvu za giza. Unaweza ukala hiyo dawa ukawa umefungua mlango wa kulogeka. Kama umenielewa nipungie mkono. Jambo la pili ambalo lilifungua mlango ni zinaa. Na kiongozi mmoja katika kundi la wachawi wa Kimoabu alikuja akalala na kiongozi mwingine wa taifa la Israeli. Milango ya laana ikafunguka, wakapigwa vibaya sana. Baadhi yenu mnajua hiki, mambo yako yalienda vizuri, lakini ulipolala na yule kijana, ulipolala na yule mwanamke, ni kama mkosi ulikupata, na mpaka sasa hivi hata hujui nini kimetokea. Kuna mlango uliufungua. Nikawafundisha pale, na nyie pia niwafundishe mlibebe hili. Kuna vitu viwili usije ukavichanganya kwenye kapu moja. Mungu aliposema usizini, Yesu akaja kufafanua hiyo amri ina maana gani. Moja akasema hivi, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Amezini naye. Wapi? Moyoni. Usichanganye mafaili kati ya moyoni na mwilini. Kama ulimtamani ukazini naye moyoni, unaomba msamaha na Mungu anakusamehe na inaisha. Mlango huo ni wa moyoni na umefungwa. Lakini ukaenda kufanya kitendo, umefungua mlango wa mwilini. Akienda kukuloga ili umkumbuke yeye, anatoboa. Unajikuta huko darasani unasoma, kichwani husna husna husna. Halafu unajikuta tu umekaa mtoto wa Mungu unaongea kwa jina la Yesu. Kumbe unapambana hapo, mtu ameenda kule kusemea, amenuiza. Hata akiwa darasani aniwaze tu. Notes zikipita ubaoni anione jina langu. Mwalimu anaandika chemistry, wewe unaona husna. Sasa hivi kitu kimetokea wapi? Kabla hujalala naye ulikuwa huna hayo mawazo, wala alikuwa hayaji, na yakija ulikuwa unayapinga.
Na alivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia huyu hatumuwezi, hakikisha unamvuta mpaka chumbani kwako. Ukishalala naye tu njoo uniambie. Unashangaa siku amekuwa mkarimu, anakukaribisha leo na kutoa out. Leo sasa napelekwa out leo. Unakwenda wanakuambia kula unachotaka, kuna boom imetoka, kula unachotaka. Alafu kuna wale wapambe vijana wenzako, ukisema mimi siendi, wanakwambia acha ujinga, unapata nafasi unaichezea, unaenda unakula. Anakwambia nisindikize nyumbani, namsindikiza nyumbani. Anafungua na karedio kake hapo, anafungua kabisa. Na anavyokujua kwamba unapenda nyimbo zile za kisabato za hivi, si unaelewa eh? Ndio ameziweka hapo. Sasa tupige machi kidogo, mnaanza kupiga machi kidogo hapo. Kidogo unashangaa usiku umeingia, nakwambia hujui ng'ong'ona kuna fisi usiku. Sasa yeye kweli wapo. Lala tu. Sasa itakuwa kuwaje? Hakuna shida. Biblia ipo, tutaweka hapa katikati. Mnaweka na Biblia hapa. Kufika saa 9 usiku, Biblia iliondoka ondokaje? Hakuna anayejua. Ulifungua mlango. Inapokuja kwenye hoja ya zinaa, ukienda kutubu, acha kona. Acha hizi kona za kumzunguka Mungu, unaanza kupiga kona hapo, baba unajua roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, unajua baba maisha, acha hizo kona. Maisha ya ujana baba unayajua, hata unaelewa, acha hizo kona. Yaani yeye ndiye aliyekuumba, anajua kila kitu. Acha hizo, nenda straight, mwambie Mungu nimekosea, ni kwa ujinga wangu mimi mwenyewe. Hapa hakuna cha kujisingizia, ni upumbavu, ni ujinga. Tafuta njia ya kunisaidia nitoke nisirudi tena. Unasema pastor, kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Biblia iko simple, iko wazi kabisa, inasema ikimbie zinaa, haijakwambia ikemee. Ikija kwenye zinaa, acha kwa jina la Yesu, haihusiki hiyo. Yaani ni hivi, ulimi hapa, kisigino hapa. Shh. Simple. Zinaa ni mlango wa kufungua uchawi ulogeke. Ni njia mbili zinafungua uchawi: kwenda kwa mganga wa kienyeji na zinaa. Hizi mbili ndio maana katika masuala yote ya occultism zinaa iko juu. Kaangalie miziki ya hip hop mnayoitazama kila wakati, lazima aweke mwanamke ambaye yuko uchi na wanacheza na ubongo wako, wanajua psychology, inaitwa subliminal messages. Ni within few seconds ile picha ya mtu ambaye yuko uchi kwenye ule mziki wa 50 Cent unaoangalia ni seconds 3 4, pupu, imepotea, haionekani tena. Wanacheza na subliminal. Ina maana kwamba inapoangaliwa namna ile within 3 seconds inaondoka, wameiacha kwenye subconscious. Mziki umepita, lakini kale kapicha kapaja bado kapo. Ushauri wangu wa bure, hiyo kwenye simu yako, hiyo miziki nenda kadelete, futa, achana nayo, acha mjadala, futa yote. Hizo CD zote achana nazo, usiangalie, wanakuharibu akili. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya makundi kadhaa. Ikiwa uko hapa una urahibu wowote ambao unaupitia, umejaribu kila njia kuacha, imeshindikana. Sitaki kujua ni urahibu gani. Inaweza kuwa movie, chochote unasema hiki ni urahibu, nimestruggle kuacha, imeshindikana. Tembea hapa mbele, tuna maombi maalum kwa ajili yako. Wowote, mpira, hata mpira ni urahibu. Nitaenda kundi la pili haraka sana, kwa hiyo sitachukua muda mrefu. Usije ukafikiri kwamba hapo itachukua muda mrefu, kwa sababu hii ni kwa ajili yako. Urahibu wa aina yoyote, tembea. Nimemwona mwinjilisti Mgase mahala fulani, aje huku mbele kwa ajili ya maombi. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hatutachukua muda mrefu katika hili. Bwana akuongoze katika njia yake. Lazima uonyeshe nia ya kutembea mbele. Na nakushauri Mungu akutendea muujiza. Wenzenu wanafanya hili sana kwenye comment za YouTube. Usisite kucomment pale baada ya hapa. Andika kabisa, kama ni kuficha jina lako ficha, inaruhusiwa. Lakini andika ushuhuda.
Kile ambacho Mungu amekufanyia. Ushuhuda wako unaweza kumuokoa mtu fulani akiona kwamba na wewe ulikuwa kwenye urahibu fulani lakini ukashinda, unampa nguvu mtu ambaye ana struggle mahala fulani. Sema hivi, kumbe kuna mtu ameweza na mimi nitaweza. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kwa sababu ya ufinyu wa mahali tulipo, wao nitawapa zoezi la tofauti kidogo. Ikiwa unasema, mchungaji, kuna kitu ninakipitia, ninahisi njia nayopita sio ya Bwana, nahitaji Bwana anisaidie nitambue njia zake. Wewe tembea moja kwa moja, ruka uje nyuma yetu hapa, ambao unasema nahitaji macho yangu yafunguliwe niweze kuijua njia ya Bwana. Hicho kitu ni kitu gani mimi sikijui? Ila unasema nimesikiliza hili somo, kuna kitu napitia, nadhani njia nayokwenda sio ya Bwana, nataka Bwana anifungue macho nijue njia yake. Wewe tembea straight uje ukae nyuma yetu hapa kwa ajili ya kuomba ili kufunguliwa macho uweze kujua njia ya Bwana. Inawezekana upo pande mbili, katika kundi la kwanza upo na kundi la pili upo. Kama ni wa kundi la kwanza pale baki, ile ombi lako Mungu analiona hapo hapo ulipo tu baki. Lakini wale ambao wanasema kuna kitu napitia, nataka Mungu anifungue macho, naona kama hii njia sio, nakuta vikwazo vingi mbele yangu, huenda njia ninayopita sio yenyewe, nataka Bwana anionyeshe njia. Musa Bwana amuonyesha njia. Huenda Daudi asingelianza kupambana mapema, asingekuwa mtu wa kukimbia mapangoni kumkimbia Sauli. Nahisi huenda Sauli angeuawa na Goliath, ndipo Daudi angekuja kuingilia kati, angetawazwa kuwa mfalme bila ushindani. Njia unayoipitia wakati mwingine sio njia ya Bwana, ila Mungu anakupenda kiasi kwamba hakutupi, bado anaendelea kukufundisha, anakuonyesha, anakuambia mwanangu, hiyo njia uliyopita sio, lakini huelewi. Mwambie Mungu, nifungue fikra, fungua macho yangu ili niweze kuona. Njoni muone na hawa, tusikae kwa gap. Njoo. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Fungu la pili, tafakari. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba, lichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia. Mwinjilisti ataomba alafu nitamalizia.
Baba na Mungu uliye mtakatifu, Katika maisha yetu. Katika siku ya leo tena umetuleta miguuni pako tujifunze na kusikia lako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana nikiomba utusamehe na kutuosha kwa damu yako.
Hallelujah.
Nikijiombea mimi binafsi ukanipe ukubali machoni pako, kwa sababu mimi ni mwanadamu mwenye hatia kama wanadamu wengine, lakini nifanye niwe mnyenyekevu mbele zako ili nitamke baraka kwa hawa watoto wako.
Yes, Lord. Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako kwa neno zuri ambalo ametuelekeza sisi kama vijana ambao sasa sisi ninajua katika chuo hiki watatoka watoto wako watakaokwenda kuwa viongozi katika taifa letu, wataenda kuwa viongozi katika taasisi mbalimbali, wataenda kuwa viongozi hata katika kanisa lako.
Amen.
Ninaomba Yesu utuandae, tupatie nafasi ya kuchukia kila mivuto mibaya katika maisha yetu.
Yes.
Tunaposoma tupatie amefunga maisha yetu kwa namna moja au namna nyingine yote ile, tufungue katika mchana wa leo. Tumesogea kuja hapa mbele kwa sababu kwa akili zetu hatuwezi.
Kabisa.
Tupatie nguvu ya kuweza kushinda vyote.
Yes.
Kila uraibu katika maisha yetu katuwezeshe kushinda.
Amen.
Na tukombolewe kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani.
Amen.
Kila mmoja anajua udhaifu wake moyoni. Anajua shida yake ndani ya moyo wake. Yesu, ninaomba umkomboe katika mchana wa leo.
Amen.
Asante kwa ajili ya wale waliosogea nyuma yetu wakitamani uwape macho ya kukuona wewe zaidi, uwape macho ya kujua jinsi ulivyo mzuri katika maisha yao.
Yes.
Yesu, ninaomba wapatie macho wakaone baraka katika maisha yao.
Amen.
Wabariki sana, mfalme wa amani. Ninawaombea watumishi wako hawa, wabariki kwenye maisha yao.
Amen.
Najua kuna wengine wanasoma katika mazingira magumu, gusa walezi wao.
Amen.
Mahitaji yao yote yakapatikane kwa wakati.
Amen.
Maana sisi ni watoto wa mfalme na wewe ni baba yetu.
Amen.
Tupatie mahitaji yetu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako kwa neno alilonena kwa ajili yetu. Naomba Yesu endelea kumbariki pamoja na nyumba yake.
Amen.
Endelea kumtendea mema zaidi. Anaposimama kwa ajili yako, simama kwa ajili ya maisha yake.
Amen.
Asante Yesu kwa ajili ya mchungaji ambaye analea chuo hiki, Pastor Bunga. Nenda ukambariki pamoja na familia yake.
Hallelujah.
Naye pia alea maisha yake katika uzee wake, akawe na uzee ulioshiba siku kwa utukufu.
Amen.
Sasa mtumishi, pokea maombi yetu ya zako. Barikiwa uko mbali. Mmoja akiwa anatutazama, najua nenda kamtendee. Tutazama leo akaone baraka kwenye maisha yake.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Baba, asante kwa kusikia maombi hayo. Ambao wanapambana na urahibu, walioko hapa na ambao wanatazama, wape ushindi. Wafundishe njia yako. Ikiwa wanatumia njia isiyo sahihi ili kuepukana na urahibu, waonyeshe njia sahihi. Njia hazitafanana. Kila mmoja mpe mafunuo kwa saizi yake. Na kuanzia sasa, roho ya urahibu kwa aina zake tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wapatie uponyaji. Yeyote anayetazama, aliyeko hapa, aliyeko mbali, ambaye ni mgonjwa, mguse kwa mkono wako wa neema, mpe kufunguliwa. Lakini lipo hili kundi kubwa ambao liko hapa na wanaotazama pia kwa njia ya mtandao, wanahitaji macho yafunguliwe. Kuna mambo wakiyatazama kuna mkwamo, wakiangalia kuna vikwazo, mpaka wanajiuliza kuna nini? Huenda njia wanayotembea sio. Wafungue macho, watimizie ahadi uliosema, nitakuongoza njia utakayoiendea na jicho langu likutazama. Waongoze, na wakifanikiwa wafundishe kunyenyekea, wasije wakasifia akili zao, wasije wakasifia elimu zao, bali wakakusifie wewe, maana ndio utendaye haya. Watendee hivi na kuzidi, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.